Awali ya yote naomba nitumie nafasi hii sana kuwashukuru waandishi wa habari ambao mmefika kwenye tukio hili muhimu. Leo hii tulikuwa tuna shughuli ya ndugu zetu wafanyabiashara katika soko hili au katika jengo hili la Machinga Complex. Wao ndio wenye tukio ambalo wamenialika mimi, lakini wamemwalika pia na mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, Mheshimiwa Kumbilamoto. Dhima ya wito huu ambao wametuita sisi pamoja nani waandishi wa habari ni kumshukuru Mheshimiwa Rais. Hivyo tuna kila sababu wanailala kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kipekee kwa namna ambavyo ametoa agizo kwamba sisi kama viongozi wa serikali lakini na wizara kuhakikisha hapa wanafunga free wifi ili wafanyabiashara hawa waweze kutumia mitandao huo kwa ajili ya shughuli zao za kibiashara. Ukiangalia mtandao huu utawanufaisha sana wafanyabiashara hapa, wako zaidi ya 4,000. Wafanyabiashara 4,000, kama mfanyabiashara mmoja alikuwa anaweza kuweka shilingi 5,000 kwenye simu yake ili kutuma shughuli zake za kibiashara, kwa hao 4,000 kwa wiki moja ni zaidi ya shilingi milioni 20. Kwa mwezi ni zaidi ya shilingi milioni 80. Maana yake wafanyabiashara hawa wa Machinga Complex walikuwa wanatumia shilingi milioni 80 kwa ajili ya kutuma mitandao au shughuli zao mbalimbali zinazofanyika za kwao, lakini pia na za kifamilia. Leo hii Mheshimiwa Rais anakuja kuwafungia Wi-Fi free ambayo kila mtu atatumia kwa ajili ya biashara yake. Lakini sambamba na hilo pia management ya soko ilikuwa inatumia na ilikuwa na mtandao, ina website yake na blog yake ambayo ilikuwa inatumia kwa ajili ya kuwatangaza wafanyabiashara. Leo hii itatangaza free. La tatu ambayo faida tutakayoendelea kupata ni sisi ambao tunakuja kunufaika kupata biashara zetu hapa. Leo hii nikija na mwanangu atasema, bwana baba unakwenda kununua begi, ngoja nikusindikize, lakini twende Machinga Complex, kwa sababu nikifika pale hata dokumenti zangu za shule naweza nikazipata hapa hapa Machinga Complex. Maana yake sisi kama serikali tunatazamia sasa jengo hili litapata wafanyabiashara wengi sana, lakini pia wafanyabiashara hawa wataweza kujitangaza. Ombi langu kama mkuu wa wilaya kwamba wafanyabiashara na wateja wote watakao kuja hapa Machinga Complex watumie vizuri mtandao huo ambao utakuwa ni wa 3G, 5G, ambaye kila mtu sasa atakuwa akituma bidhaa zake itakuwa ndani ya muda mfupi, na mtu anaweza akajirekodi akaonyesha kama haya mabegi, anaweza akasema bwana, hapa mimi naitwa Edward Mpogolo, ndio niko hapa Machinga Complex ninauza mabegi. Ukiingia Machinga Complex mkono wako wa kushoto utapata mabegi. Maana yake itakuwa ni faida kwao. Ni waombe na niwasihi waendelee kutumia mtandao huu vizuri sana. Lakini niwapongeze pia wafanyabiashara kwa umoja wao, kwa kujikusanya pamoja na kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais na kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Nape Nnauye ambaye yeye ameagiza, amehakikisha kwamba soon atakuja hapa kuhakikisha hawa watu wananufaika na hiyo biashara. Nawashukuruni sana.
Majina naitwa Stella Othman Mgumia, ni manager wa Machinga Complex. Kwa dhati kabisa, kwa niaba ya wafanyabiashara wote wa Machinga Complex pamoja na uongozi wa jiji, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana waziri mwenye dhamana, lakini tunashukuru pia sana kwa namna ambavyo wanaweza kuwaona hao wafanyabiashara wadogo, kuwatangaza. Hii ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Rais, lakini sasa anaitimiza. Mheshimiwa Rais amekuwa na sikio sikivu sana, amekuwa mwaminifu wakati wote. Anawatangaza sasa wafanyabiashara wote, acheni kurukaruka huko barabarani, njooni kwenye eneo hili lililo na fursa sasa. Hakuna kitu ambacho kilikuwa kinagharamisha kama kuwatangaza, lakini sasa baada ya kufungiwa wifi, kwa kweli tunashukuru, tunashukuru sana. Tutajitangaza worldwide. Nasema tena, wafanyabiashara, ondokeni maeneo yasiyo rasmi, njooni kwenye masoko yetu ya serikali. Angalia serikali jinsi ambavyo inahakikisha kwamba inawaunga mkono kuwakuza kiuchumi. Nasema vijana, wanawake na watu wenye mahitaji maalum, acheni kukinzana na serikali kokote mliko, serikali iko pamoja na nyinyi, inahakikisha kwamba inawasapoti wakati wote. Sasa tunatangaza biashara zetu, naamini kwamba tutakuwa kwa uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini uchumi wa taifa kwa ujumla. Nashukuru sana.
Naitwa Rashid Mohamed Shabani, mfanyabiashara wa hapa Machinga Complex na ni mwenyekiti pia wa soko la Machinga Complex Shimoni.
Mwenyekiti, kwanza tunataka tufahamu ni namna gani mmenufaika na wifi kwenye ndani ya soko lenu.
Kwa kweli, kwanza kabisa tunapenda kutoa shukurani zetu za dhati kabisa kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na uongozi wa mkoa kwa kutuletea wifi ndani ya soko letu la Machinga Complex. Hii imetunufaisha katika kuhakikisha kwamba Biashara zetu sasa zinakwenda kukua kwa kuwa sasa tuna uwezo wa kufanya mawasiliano bila kulipia kimataifa na kitaifa pia. Kwa sasa ukitaka kuwasiliana na mtu kutoka Komoro, kutoka Arabuni, kutoka Ulaya, hutumii gharama yoyote. Hizi ni juhudi za Rais wetu Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba sisi wafanyabiashara ndogo ndogo tunakuwa kutoka hali ya chini na kuhakikisha kwamba sasa tunakwenda katika uchumi wa kati. Kwa kweli tunaishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa hiki walichokifanya. Sasa wafanyabiashara kila mmoja ukimwangalia kwa wakati huu ameshika simu yake anafanya mawasiliano na wafanyabiashara kutoka sehemu mbalimbali. Hivyo basi jambo hili limefanya sasa biashara zetu hazihitaji kutumia gharama kubwa kusafiri wala kwenda wapi. Kwa kutumia simu zetu sasa, bila kujali kwamba una pesa au huna pesa, taarifa zetu zinafika popote duniani na biashara zetu zinafanyika kwa urahisi.
Naitwa David Nicholas Nyendo, ni katibu wa Umoja wa Wajasiriamali wenye Ulemavu. Tuko hapa jengo la Machinga Complex na maeneo mengine katika jiji la Dar es Salaam. Kwa kweli sisi kwa Mheshimiwa Rais, mbali na kwamba ametusaidia hii wifi hapa, kwa sababu na sisi tuko hapa, lakini sisi kama watu wenye ulemavu ni mtu maalum sana kwetu. Naomba jamani, pamoja na kwamba tunashukuru kwa ajili ya wifi, lakini nieleze machache ambayo Mheshimiwa Rais amefanyia watu wenye ulemavu toka ingie madarakani. Ndiye rais wa kwanza kukutana na watu wenye ulemavu tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2022 pale Dodoma. Hakujawahi kutokea rais kama huyo. Na baada ya kukutana na sisi alitoa kiwanja kikubwa sana pale nani Dodoma, amelipia yeye tujenge ofisi zetu na kila kitu pale. Lakini jambo la pili, mwaka 2022 katika sherehe za uhuru zilizositishwa, pesa zote alisema zikajenge mabweni kwa ajili ya watu wenye ulemavu, wanafunzi wenye ulemavu katika mikoa minne ya Tanzania bara. Hakuna rais kama huyo.
Wa Tabata.
Ibrahim Juma, wewe ni mkazi wa Tabata. Kwanza tunataka utuambie mmenufaikaje na wifi ya bure ambayo ipo ndani ya soko la Machinga Complex?
Kwa kweli, kwa kifupi naweza nikasema kwamba tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani kwa kututangaza, yani kututangaza kimataifa, kwa sababu hakuna watu ambao wamewahi kupata wifi katika masoko yote ya mkoa wa Dar es Salaam zaidi ya Machinga Complex. Sasa kwa sababu katuona kwamba sisi ni watu wa hali ya chini na ni wajasiriamali wadogo wadogo, kama unavyoliona jengo letu la Machinga Complex na muda mrefu napigiwa kelele kwa muda mrefu, ni jinsi gani naweza katangazika, lakini kwa tunamshukuru Mheshimiwa Rais kaamua kuliona hilo kuweza kututangaza kimataifa, kutuingiza katika wifi. Kwa sasa hivi tunapatikana kama katika njia zote, tunatangazika, tunaonekana kama unavyoona, kama biashara zetu tunavyoziona na business zetu kama unavyoziona, huduma zetu zinapatikana hapa. Ukija katika masuala kama mabegi hapo yanapatikana hapa, nguo. Ukija katika masuala ya viatu zinapatikana hapa, mahitaji yote tunayohitaji hapa yanapatikana. Kama unavyoona maeneo ya watu maalum yote hapa chini hapa ni watu maalum. Kwa hiyo unachokihitaji hapa kama ni vyombo, vitu vya ndani, ukitaka simu, ukitaka TV, vyote vinapatikana hapa, vyote vipo hapa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais kuliona hilo, kuweza kututangaza katika kimtandao kimataifa.
Biashara zetu hizi zinahitaji wifi ili utendaji wa kazi uwe faster. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hii wifi kwa sisi hapa kwa kurahisisha biashara zetu.
Labda tangu imefungwa, wewe umenufaika kivipi kwenye biashara?
Tangu imefungwa tunanufaika, tunapata mafanikio kwa sababu inaturahisishia kudownload program, kufanya services za internet, naona, na vile vile kurahisisha kumwelesha mteja na vile vile kumfundisha mteja kujua nini maana ya internet, kufungua email na nini na program zake fulani. Kwa hiyo tangia imefungiwa hapa tunanufaika sana, tunafurahi sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.